I bless you. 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 I bless you.
Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono useme ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Inua mikono yako useme ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Amekutendea mengi, yeye ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Amekutendea Baba, yeye ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Amekupigania, yeye ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Amekuinua wewe, yeye ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, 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 ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Ambia mtu nimebarikiwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie your life will never ever be the same again. In Jesus name. Amen. Sema siku ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Uko na Biblia yako? Shika Biblia yako, sema inua juu. Katika jina la Yesu, sema hii ni Biblia yangu na ni neno la Mungu na ninaiamini. Ninapoisoma ninabarikiwa. Maisha yangu inabadilika kwa jina la Yesu. Na siku ya leo nitaisoma na nitabarikiwa na maisha yangu inabadilika kwa jina la Yesu. Itaniletea uponyaji, itaniletea uzima, itaniletea ushindi kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Today, this is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Amen. Leo tutafurahia ndani ya Bwana. Amen. Maisha yako inabadilika. Kama umekuja na mambo mazito ndani ya moyo, Jehova atakupa amani. Kama umeingia hapa ukiwa moyo ni mzito, utatoka hapa ukifurahia, sababu Jehova atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is going to transform your life. Amen. Ningependa kusoma leo, nataka kufundisha kuhusu the joy of waiting, ama furaha ya kungojea. Amen. The joy of waiting. Furaha ya kungojea. Tumekuwa tukisoma kutoka Isaiah 40. Leo ningependa Jumapili iliyopita tulisoma karibu Isaiah 40 yote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Tukaona Mungu alianza na kusema comfort, comfort my people. Amen. Today ningependa kusoma 31. Isaiah 40:31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles.
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Another version inasema, but they who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kushughulikia tu mahali ambapo Biblia inasema they that wait, but they who wait upon the Lord. Biblia inaongea kuhusu but those, but they. Amen. Ingine inasema but they that waited. Amen. Leo nataka tu kuongea kuhusu hiyo ya kuwait. Amen. They that wait upon the Lord. Lakini Biblia inaanza lakini wamngojeao Bwana. Hii lakini inamaanisha kuna jambo lilikuwa limesemwa hapo juu ambalo Biblia inaongea kuhusu hivi verse 20, verse 30. Inasema, even the young men shall faint and be weary, and the young men shall utterly, utterly fall. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wataweza kuzimia, vijana wataweza kuanguka. Na ndio verse 31 inaanza kusema lakini wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. But they that wait upon God. Kuna mambo mengi tunaweza kuzungumzia kuhusu kumngojea Bwana, maana kabla haujaanza kupaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili inayokuja labda nitakuja kuzungumzia hiyo verse hapo mbele inasema they shall mount like eagles, like eagles, meaning they were not eagles. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wao sio tai, lakini watapewa nguvu waweze kupaa kama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie you are not an eagle but God can make you one. Bwana Yesu asifiwe. He is a creator, he can do anything. Hallelujah. He can take you from anywhere and make you something. Aliumba ulimwengu from nothing. Aliangalia mahali kulikuwa nothing, akapafanya kitu na kutamka tu, akasema na iwe na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo Mungu atakuzungumzia mwaka huu italeta mabadiliko katika maisha yako. It will transform your life. It will transform your family. It will transform your health, your body. It will transform the way you see things. It will transform your job. Hallelujah. Because Jehova Mungu amekusudia kufanya mambo. Hallelujah. Anasema hivi, they that wait upon God, wanaomngojea Mungu. Unajua kungojea kuna matatizo mengi. I know you have been waiting on God for so long. Umengojea Mungu kwa mambo mengi. Umengojea Mungu katika familia, katika maisha, katika kazi. Umengojea Mungu, saa zingine unangojea mpaka unachoka. You wait until you are tired. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisomee 2 Corinthians chapter 4. I want to read verse chapter 2 Corinthians chapter 4 verse 8 to 10 and verse 16.
Chapter 4 verse.
Chapter 4 verse 8, verse 8 to 10 and then 16.
The Bible says, we are hard pressed
We are hard pressed. Tumefinywa.
on every side, Yet not crushed.
Kila upande. Aha, but kila mtu anatujavunjwa vunjwa.
We are perplexed, but not in despair.
Aha.
Persecuted, but not forsaken.
Aha. Aha.
Struck down, but not destroyed.
Aha. Aha.
Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus,
Carrying the dying of the Lord Jesus in our bodies.
that the life of Jesus also may be manifested in our body.
Amen. That the life of Jesus may also be manifested in our bodies. Umemaliza 10.
10.
16.
16 says, therefore we do not lose heart,
Therefore we do not lose heart.
even though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day.
Amen. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hapa nje tunasikia tumefinywa, hali ni mbaya, kazi imeenda mbaya, mambo ni magumu, lakini Biblia inasema ndani tunaendelea na kufanywa upya. And what matters is the inside man. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu wako wa ndani ako na nguvu, hata kama nje sio kuzuri, uko very sure ya kwamba utamaliza vizuri. Uko very sure utaendelea na utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu wako wa ndani ameisha, mpendwa, jua kabisa hautoboe. Hallelujah. Tumepitia yale tunayapitia, ili pia Yesu Kristo, the life of Jesus may be manifested in our bodies. Hallelujah. The life of Jesus, the life of the King of Kings, the life of the Lord of Lords may be manifested through our bodies. Hallelujah. Wakati unayapitia yale umeyapitia, umepitia changamoto nyingi, umefika mahali karibu uinue mikono ama ukunywe sumu, useme nimefika mwisho. Enough is enough. My brother, my sister, whatever you have been going through does not have any problem, because after that, angalia mtu mwambie after that. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baada ya hayo yote umefinywa kila upande, mara rent, mara sijui nini, mara madeni, mara huna chakula. Yaani umefinywa all over, kila upande. You have been squeezed, you have been pressed. Mambo yamekuwa mengi, magonjwa, mashida zingine za kifamilia, watu wanakusumbua, wengine wanakutesa, wengine wanakuinukia bure. Yaani umefinywa kila upande. When you are waiting upon God, unapokuwa katika hali ya kungojea Mungu, lazima upitie hali ambazo sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ufinywe kila upande, mwili ufinywe vizuri, ufinywe finywe vizuri, ili mambo yale ambayo ulikuwa unafikiria unaweza kushika ama kupata kutoka kwa watu, upate hawawezi wakakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujafika mahali useme ni mimi na Mungu, you have not yet learned the art of waiting. Bwana Yesu asifiwe. The joy of waiting comes after umepitia mahali, umesakwa sakwa vizuri, umefinywa finywa vizuri. Kumbuka Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba shetani ameomba nafasi ili awapepete kama ngano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipepeta ngano, unapepeta, unaondoa uchafu na unaondoa kile kingine ambacho sio ngano, unaachwa na pure ngano. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo uliyoyapitia 2020 na miaka iliyopita ilikuwa ni wakati wako wa kupepetwa ili uweze kufika kiwango kwamba you have the pure you, so that the pure you can be seen, come out of whatever you have gone through. Bwana Yesu asifiwe. The pure you comes after umepitia mahali, umepepetwa vizuri, umesagwa sagwa vizuri, umefinywa finywa vizuri, unafika mahali unajichukia, unafika mahali unachukia watu, unaona wamekuwa maadui, kumbe sio maadui, wametumiwa na Mungu ili uweze kupepetwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Some people walikuwa maadui 2020, usijali, this year wanaweza kuwa marafiki wa karibu, because Mungu alikuwa anawatumia tu ili aweze kukupepeta vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuelewa kungojea Mungu mpaka ufike mahali ukute watu hawangekusaidia. Umetumia ujanja wako, njia zote ulikuwa unajua za kufaulu, umefika mwisho, umegonga ukuta. Now it is your season to begin to see God. Biblia imeanza kusema but, hallelujah, baada ya mambo yote, but, lakini umejaribu kila jambo, lakini umefanya kila ujanja, lakini umetumia akili, lakini wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. They that wait upon God. Nisomee Psalms 103 verse 5. Psalms 103 verse 5.
Bible says, who satisfies your mouth with good things,
Who satisfies your mouth with good things? Angalia mtu mwambie good things.
so that your youth is renewed like the eagles.
So that your youth is renewed like the eagles. Hallelujah. So that your youth. The Bible zingine zinasema you shall be restored. Kama kuna mtu akona hiyo version, sema they shall be restored. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule ujana wako ufanywe upya. Bwana Yesu asifiwe. Those who wait upon God, they shall enter into a process of being restored. Waiting upon God is a process of being restored. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mtu kama Ibrahimu na Sara. Sara akiwa mzee sana, akiwa amepita umri wa kuzaa, Biblia inasema Mungu anamtembelea, anamwambia next year a time like this you shall have a child, utamzaa mtoto. My brother, my sister, hii ndio inaitwa kufanywa upya. Yaani she was not expecting, alikuwa amefika mwisho. My brother, it doesn't matter mahali ambapo umefika, how long have you been waiting? Sara alingojea na Ibrahimu wakafika mahali Sara akaambia Ibrahimu, sasa mzee, naona Mungu alituambia utapata kijana ni sawa, lakini labda ni kupitia kwa huyu mjakazi. Nimekupatia huyu mjakazi nizalie mtoto. Maana alikuwa amekufa moyo. Alikuwa amefika mahali amesema it is enough. Enough is enough. Nimefika mwisho. Now I am sure I cannot bear a child. Hallelujah. I cannot bear a child. Niko very sure siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo kungojea yote, yale matusi alitukana, ile madharau alionyeshwa, vile watu walimunenea vibaya, Sara akafika mahali miaka inaendelea 90, Mungu anakuja kumwambia utazaa. Nyanya wa watu, yani shosh wa watu, anaambiwa utazaa mpaka akacheka.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui umengojea Mungu umepitia magapi. I'm not sure what you've been going through. Whatever people have said concerning you, I am not sure what you are going through. I'm not even, hata sijui na sielewi umepitia nini na umekutana na nini, lakini kile najua ni hiki: unapomngojea Mungu, regardless ya yale mambo ambayo yako nyuma, regardless ya yale mambo ambayo umekutana nayo, regardless ya matatizo ambayo unapambana nayo, regardless ya vile watu wanakuona, regardless ya vile watu wanakusema, Biblia inasema they that wait upon God, they shall renew their strength. Hallelujah. That wait upon the Lord, that rely upon him for strength, to bear their burdens and to deliver them from all the adversities. Wale wanaongojea Mungu ni wale wanaomtegemea kwa nguvu zao. They wait upon him for strength. Bwana Yesu asifiwe. Wanangojea Mungu kwa nguvu. Watu wanakudharau, badala ya kusimama ujitetee, ugombane na wao, unasimama unaambia Mungu, I commit them into your hands. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema tu, Mungu, ningesimama niongee, lakini Mungu nimenyamaza. I am waiting upon you because I know there is a reason why these people are abusing me, why these people are looking down upon me. Kuna sababu kubwa Mungu ameruhusu wao watu wa kudharau. Kumbuka yule jamaa alikimbiza Daudi wakati ametoroka ikulu, na yeye ako huko juu anawatupia mchanga na mawe. Wale waliokuwa wakuu wa jeshi wakaambia Daudi, huyu ni nani? Mbwa iliyokufa, wacha tuende tuue. Akawaambia, wachaneni naye, labda leo Mungu amemruhusu ayafanye haya. Wapendwa, kuna mambo ambayo Mungu anaruhusu yafanyike kwetu the moment and in the season of waiting upon God. Hallelujah. Sijui jamaa alikuwa wapi wakati Daudi anarudi ikulu. Alipoamka asubuhi akasikia Daudi ako ikulu tena. Bwana Yesu asifiwe. Whatever is happening in your life, my brother, my sister, it was for a short season. You are still getting to your place. You are still getting into your place of victory, into your place of favor, in the name of Jesus. Haijalishi ni nini ambacho umekutana nacho, haijalishi ni nini walitumwa wakuambie, wakufanyie, wakudharau, wakuseme, wewe ngojea Mungu wako.
Amen.
You are entering into that season ya kulipwa yale mambo uliyoyapitia, vile watu walikuona, vile walikudharau, vile walikutumikisha, vile walikutumia vibaya, na ukafika mahali ukaona ni kama Mungu alikusahau. My brother, my sister, Jehova hajakusahau. Yeye bado ako pamoja nawe, yeye bado anatembea na wewe. Labda kazi yako haiko vile ulikuwa unaota itakuwa, au labda hauko mahali ulikuwa unajiona unastahili kuwa. Ndugu yangu, continue waiting upon the Lord. There is beauty in waiting upon God. Hallelujah. Kuna urembo wa kumngojea Mungu. Although kumngojea Mungu ni kugumu, kujua kumtegemea Mungu ni kugumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Musa, ni huyu amefika pale katika ukingo wa Red Sea, na wakiwa pale wana wa Israeli wameanza kumgombanisha, wanamwambia si tungekufa huko, umetutoa kwa nini? Sasa angalia, tunakuja kuuawa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Akamgeukia Mungu akamuuliza, sasa angalia hawa watu nitawafanyia nini? Mungu akamwambia, waambie wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasimama akawaambia, be still, tulieni, you are going to see the deliverance of the Lord. The Egyptians you see today, you shall never see them again. Wao hawana silaha, hawana uwezo, hawana nguvu, hawana chochote cha kujitetea. Wamesimama pale, mbele yao ni bahari, nyuma ni Wamisri, na hawana njia ya kuokoka. Lakini akawaambia hivi, you shall see the deliverance of the Lord. Today I have come to tell you, if you depend upon your God, my brother, you shall see the deliverance of the Lord. You shall see the Lord do things for you. Hallelujah. Waiting upon God makes you to see things you did not expect. Inakufanya uone vitu au kutarajia vitu au kuwa unajua inawezekana. When you are waiting upon God, although things may be tough, although things may make you to get tempted to try your own ways, but if you are waiting upon the Lord, He shall deliver your life. He shall deliver your business. He shall deliver your family. He shall deliver your marriage. He shall deliver you from all that you are going through. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter whatever it is. What matters is what the Lord is going to do, because He is so powerful. Hallelujah. When you are waiting upon the Lord, you teach yourself to speak positive things and to prophesy good things over your life, over your marriage, over your family, over everything that you do, over your dreams. Hallelujah. In 2021, my brother, my sister, train yourself to prophesy good things, to prophesy victory, to prophesy that you are going to make it. Hata wakati unasikia ni kama unazama, unasimama, unasema, the Bible says, let the weak say, I am strong. Hallelujah. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Hallelujah. Not that you are weak, you are rich, but you say, I am rich. I am strong. I am going to make it. Hata kama hauoni, hata kama umefika mahali unasema yenyewe sioni, lakini unasema I am going to make it. Hallelujah. Maana Mungu anangojea uongee useme. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is waiting for you to speak. God waited that Moses may speak. Mungu hakuambia Musa awaambie you shall see the deliverance of the Lord. Hakumwambia waambie ya kwamba Wamisri mnaowaona hamtawaona tena. Hiyo ni maneno yake, ilitoka kwa kinywa chake, na akaongea na hakutaka kujua, akasema now I decree and declare the Egyptians you see today, you shall never see them again. Saa hiyo ndio akashtuka, nimesema nini? Akaanza kulia, akamwambia Mungu, sasa nimeongea kitu sijui nimesema nini. Akaambiwa na Mungu, acha kunililia, waambie wasonge mbele. Sasa akashangaa, nitawaambia wasonge mbele wapi? Akaulizwa, uko na nini? Niko na fimbo. Inyooshe hapo juu. Akanyosha juu, akaona upepo umetokea sijui wapi, ule upepo uliotumwa nyakati zile hata leo bado hupo. Unangojea mtu aongee na mtu aseme kitu ili uweze kutengeneza njia mahali unaona hakuna njia. My brother, hiyo kazi utaweka, hiyo biashara ndugu yangu, dada yangu, utaiweka. Bora tu uanze kuzungumza, uanze kutabiri. Ule upepo uliotumika nyakati zile au kufa au kuondoka, bado upo.
Right now you do not have the money. You do not have the strength. But the Bible says, ukisoma verse that 29 and 30, inasema it is God who gives strength to the weak. Oh, hallelujah. Hebu tusome verse. Tusome verse 29. Some verse 29. What does he do?
He strengthens those who are weak and tired.
Isaiah 40:29.
Bible says, He gives power to the weak.
He gives power. Angalia mtu mwambie power to the weak or to the weary or to the faint. Yaani, najua kufaint ni mtu ambaye ameisha na amefaint. Na akiwa amefaint, he still gives power. Angalia mtu mwambie power. Hallelujah. Power is the strength and the ability to do things. Oh, hallelujah.
And to those who have no mighty, he increases strength.
To those who have no might, he increases strength. Ingine inasema unto him with no vigor. Wale ambao sio aggressive, wale ambao wameisha nguvu, anawapatia nguvu, uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako huyo ni mimi. Yaani umengojea Mungu, umengojea Mungu mpaka umeisha. Tule tu pesa ulikuwa nato ulitumia wakati fulani tukaisha. Ulikuwa umepanga nitasave, ni save, ni save, ni save, nifanye biashara fulani ama nifanye kazi fulani. Ikafika mahali kukatokea kitu au kuelewa ni nini, hiyo yote ikaenda, ukaachwa hivyo. Na ukasema basi kuisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kuongea na wale ambao wamekwisha. The kwisha people. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie mimi ni mmoja wa kwisha people. Hallelujah. I am talking to the kwisha. Wale ambao wameisha, ambao wanasema nimefika mwisho, uwezo sina. The Bible says he gives power to the faint, to those who are weak, he gives power. To those who are weary, yani wameisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja wanapulizia tena, wanajipata I am still strong. Then anawapatia strength those who are weak, those who do not have power. Bwana Yesu asifiwe. To those who are have no might, wale hawana uwezo. Unajua might ni ile uwezo wa kuwa una uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Unatambuliwa. Hallelujah. Yaani uwezo wa kutambuliwa. Hallelujah. Wale hawatambuliwi popote, anapatia strength. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie sio mimi, ni kuwezeshwa, nitawezeshwa. Hallelujah. If you are waiting upon God, He will make sure that He gives you strength. He gives you power. Power ni uwezo, kama ni wa kifedha. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza kuwa unataka kitu lakini hauna power ya kununua. Power ni pesa, uwezo. Angalia mtu mwambie kuwezeshwa. Sio kwa ati kuenda tu hapo unasema niko na nguvu za, niko na maso. Ni nguvu za kufanya mambo, uwezo wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioishiwa, ulikuwa na ndoto na maono, ikaenda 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 ikafika mahali haujui kulifanyika nini, lakini ulijipata tu umeishiwa na nguvu.
Ulijipata tu umeisha kijia au kuelewa. Sio kupenda kwako au kupanga, ulikuwa na maono, ulikuwa na ndoto, ulikuwa umejikaza, ulianza vizuri, ukafika mahali kikaumana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema he gives strength to the weary. He gives power to the weary. And he gives strength to those who have no might. Bwana Yesu asifiwe. Thank God haujulikani. Labda kama ni biashara, kabiashara kako kako chini, hata kuna mtu anakutambuanga huko town. Hata hakuna mtu anakujua huko. Because you have no might. Hallelujah. Mungu ako kwa hiyo biashara mwaka huu. Kutafuta wale ambao wamengojea Mungu mpaka wameishiwa na nguvu. Wamefika mahali wame give up. Hallelujah. He comes to give strength. He comes to give power. Hallelujah. May the Lord release that power upon your life. May the Lord give you strength. May you rise again from where people put you. Labda kuna mtu alikusingizia akahakikisha amekuweka chini. Huu ni mwaka na wakati na season yako ambayo Jehova Mungu anakuja kukutembelea na kukuinua mahali walikuweka, mahali walikushikilia, wakasema utakaanga hapo, utakaanga muajiriwa, utakaanga ukitutumikia, utakaanga ukitufanyia kazi. My brother, my sister, before the end of this year utaajiri. Hallelujah. Because the Lord is going to give you power and He's going to give you strength. He's going to raise you because you have learned the heart of waiting upon God and depending upon God and waiting upon God. Kungojea Mungu kwa kila hali, maana ulifika mwisho ukasema basi mimi kwisha. Au kuisha, ndio sasa mlianza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu wako atajidhihirisha. Biblia imetuambia yale mateso tunayapitia katika mwili huu tumefinywa, ili nao uwezo na nguvu za Kristo zionekane, to be manifested in us, in our bodies. Bwana Yesu asifiwe. Verse 16 ilisema nini? 2 Corinthians chapter 4, 2 Corinthians chapter 4 verse 16 ilisema nini? Kama tusahau. Huh?
We are never discouraged.
We are never discouraged.
Even though our physical being is gradually decaying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu akasema hivi, hata kama mwili huu wangu utaoza, I know my Redeemer lives. Na nitamuona Mungu na mwili ule wangu. Bwana Yesu asifiwe. My brother, nimekuja leo nikwambie your Redeemer lives. Hata kama unaendelea na kusikia ni kama unafinywa, ni kama mwili hauna uwezo, my Bible tells me my Redeemer lives and I shall see him. My brother, my sister, you are about to see your Redeemer. You are about to see your God perform great works in your life, transforming your life, akibadilisha historia, akibadilisha vile watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu alimngojea Mungu akadharauliwa tena. Angalia Hana. Amekaa na Penina, amemdhihaki, amemtukana, amemtusi, amemdharau yake yote. Kwa sababu gani? Alikuwa hana mtoto. Na Biblia inasema ni Mungu tu alikuwa amefunga tumbo lake. Akadharauliwa. What you do not have now, ni Mungu alikuwa amezuia tu for some time. Kuna watu alikuwa tu anataka awaonyeshe mambo yani yasiyo ya kawaida. God was purposing to prove to some people some point. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu hawajuangi kuna Mungu. Wao wanatembea wanafikiria ni uwezo wao na nguvu zao, na Mungu akakuzuia kidogo ili wakuangalie, wakuite majina, wakuulize, naonanga ukienda kanisa, huyo Mungu wako kwani akufanyiangi? Kwani huyo Mungu wako unaendanga kila Sunday na sisi tuko hapa? A time is coming. And the time begins now. The season begins in 2021 when God is going to transform things, when God is going to transfer what has been their hands into your hands. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona tu unaamka kila asubuhi Sunday unakimbia kanisani, anaangalia anasema, angalia wajinga watu wa kanisa wanaendanga tu kufanya nini, huyo Mungu wao kwa nini hawajafanyia? Aibu inarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. When you learn to wait upon God, He is going to take away all the shame. Kila madharau uliyodharauliwa iondolewe. Hallelujah. In my notes nimeandika that when waiting upon God is to rely upon Him for strength, to bear your burden. Hallelujah. Yesu alisema, come unto me, those who are heavily laden, and I shall give you rest. Unapomtegemea Mungu, anakubebea mashida yako yote. Unaenda kwake na mashida yako na mambo yako uliyoyabeba mazito na magumu, unamwachanishia pale, unamwambia nimekuletea ili unibebee. Nimechoka na kubeba, nimechoka kubeba familia, nimechoka kubeba kazi yangu, nimechoka kubeba hii biashara, nimechoka kubeba maisha yangu yamekuwa mazito, nimekuletea Jehova ili unibebee, unisaidie, unipe mawazo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And for deliverance from them, from what they have been going through. Bwana Yesu asifiwe. Na wakombolewe kutokana na matatizo ambayo wamekuwa wakiyabeba. When you are trusting God with your life, unapoamini Mungu na maisha yako na kazi yako, na unamwambia Mungu na kuachia yote, Jehova atakutembelea, atakuhudumia, atakubadilisha. Utaona mambo imebadilika, mambo yaliyokufunga yanavunjika, vizuizi na vikwazo zilizowekwa mbele yako zinavunjika. Unaanza kuona Mungu katika maisha, unaanza kuona mambo makubwa yakitendeka katika maisha, unaanza kuona ukuu wa Mungu in your life, unaanza kuwitness mambo makubwa in your life because the Lord is in control. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon God is telling God, I leave everything into your hands. Amen. Today, my brother, my sister, just tell the Lord, I leave everything to you. I am tired of leading myself. I am tired of doing things my own way. I am tired of pushing things by force. Right now, I dedicate everything to you. I commit everything to you. I commit my life to you. I commit my future to you. Hallelujah. And you shall see the power of his might. Bwana Yesu asifiwe. Utawitness uwezo wa kiungu akianza kufanya kazi in your life. Utaona akikutetea kwa maadui. Utaona akifungua njia mahali ulifikiria haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. May this be the year when God is going to open doors for you, open paths for you, make a way for you where you have never imagined it is possible. In the name of Jesus. May the Lord give you new dreams in your life. May the Lord begin to give you new visions. Mungu afungue akili yako, uanze kuona vitu ambavyo haukuwa unaziona mbeleni. Mungu na afungue macho, uanze kuona vitu haukuwa unaona.
Uanze kujiona mahali haujawahi fikiria unaweza jiona. Bwana Yesu asifiwe. Because you can never be anywhere before you see yourself there. Hallelujah. Ndio sababu kabla Mungu hajaenda kutumia Musa, alimpeleka jangwani, akaona jangwa, ndio akujie Waisraeli awapitishie hiyo njia ambayo alimuonyesha. Kabla wana wa Israeli waingie Kanaani, wakapeleleze waone ni nchi inakaa namna gani, ili kuwe na watu wameona hiyo nchi. May the Lord open your eyes to see where he is taking you from now in Jesus name. Mungu akufungue macho uanze kuona ile kazi amekuwekea, ile biashara amekuwekea, ili uanze kujiamini ya kwamba you are able. Bwana Yesu asifiwe. May this be a different season in your life, that you begin to understand God better in a way you have never known God. Yaani Mungu ajidhihirishe kwako kwa njia haujawahi fikiria katika maisha yako. Mungu akusaidie kuona. And after that, may he renew your strength. Renewing is giving you the strength of a youth. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi inaongea kuhusu the Lord renews us and gives us the strength of a youth. Maybe Sunday itakuja kuongea sana kuhusu hiyo ego. Vile inajirenew, inapata nguvu mpya tena, inakuwa new, inafanya kitu. Na baada hiyo inafanyika baada imekaa kaa, inasikia ni kama imeanza kuzeeka. Imeanza kusikia vile nilikuwa na paa sio hivyo, vile nilikuwa nafanya mambo sio hivyo. The Lord has already meant you to pass through some challenges to make you be renewed. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwa katika biashara ya kukuua na kukumaliza. Mungu hakuwa katika biashara ya kukudunisha ama kumaliza kazi yako. Mungu alikuwa katika biashara ya kukurenew na kuondoa ule uzembe wa zamani na kuondoa ule uwanadamu wa zamani ili uanze kuona Mungu in a different dimension. Bwana Yesu asifiwe. Musa alifika mahali akaambia Mungu, nimekuona katika njia nyingi, sasa nataka nikuone na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu akamwambia, nataka unione yeye, akamfunika, akamfunikia katikati ya mawe, akamfunika kwa mkono. Mungu akapita, baada ya kupita akafungua. Biblia inasema na Musa akamwona Mungu mgongo. May the Lord make you to see him in a different dimension this year in Jesus' name. Mungu na akufungue uone Mungu kwa njia ambayo haujawahi fikiria tena. You see God in a different dimension this year in Jesus' name. May you begin to see God in a different dimension in your life that you have never imagined in the name of Jesus, because this is your season. Angalia mtu mwambie, this is your season. Your season has already begun in Jesus' name. Hallelujah. May the Lord God bless your life. May the Lord transform you. May the Lord make you to begin to see things in a different way. In the name of Jesus. You are blessed of the Lord. Your doors are going to open. Your heavens are opening up. In the name of Jesus. Favor is upon your life. You are going to be victorious. You are going to see great things happen for you in Jesus' name. Jehovah atakupigania. Zile vita zote umekuwa ukipigana, natangaza kuanzia leo, your battles are over in Jesus' name. You have been waiting upon God. Now it is your season to see him give you power and give you strength in Jesus' name. In the name of Jesus, I declare your life is transformed in Jesus' name. Amen. Amen. Father, I thank you because of your word. I bless your children. Those who are watching through the internet, those who are watching us through the platform of Facebook, Lord, I bless their lives. I bless their families. I bless their jobs in the name of Jesus. Those who have been listening to us, I bless them now In the name of Jesus, I rebuke every sickness, every disease, every power that has been putting them down. I rebuke it now in the name of Jesus. I decree and declare favor and victory in the name of Jesus. Lord, I bless your people. I bless their families. I bless their businesses. I bless their jobs. Those who have lost their jobs, God, open a new avenue for them in the mighty name of Jesus. Those whom their businesses have gone down, I decree that God, you may lift them up again. Give them strength in Jesus' name. I thank you, Father, because you are God. Thank you because of the healing of those who have been sick in the name of Jesus. Lord, I thank you because you are faithful. I praise you and I honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. For them those who are not born again, mambo haya yote hayawezi yakatendeka. You never have this until you are with the Lord, until you are in the hands of the Lord. Now I want to pray for you. Just speak these words after me. Repeat these words after me. Say, Lord Jesus, I come to you. Thank you because you love me. Thank you for dying for me. I come to you now. Forgive my sins. Write my name in the book of life. From today, give me your Holy Spirit to lead me, to guide me. I break every attachments, every covenant with the kingdom of darkness in Jesus' name. And today, I make a new covenant through the blood of Jesus. Thank you, Lord, because you are God. Take control over my life. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Shalom. Amen.